Mark chapter number 10 verse 47. Ask. Yani omba. Unataka Mungu akupendelea kuonyesha rehema zake? Omba, pray for it, ask. Kuna vitu vingine sio kwa ajili ya watu wachache. Wale wachache ni kwa sababu wametumia muda wao kumuomba Mungu awape. Wametumia bidii kumtafuta Bwana. Ukiona mtu ana karama, ana kipawa, ana ujuzi, ujue ametumia muda kukinoa. Pray for it, it is possible. Mungu anaweza akakupendelea kwa rehema zake. Mungu hana ghala anakoficha maombi, anajibu maombi. Ni tatizo pekee au jambo pekee ni kwamba majibu yanaweza yakachelewa kukufikia kulingana na vitu vingi mbalimbali, lakini Mungu unapomuomba leo anakusikia leo. Si kwamba atakusikia kesho ulichomuomba leo, anasikia immediately. Na kama atakupa anakiachilia, kama hatakupa hilo jibu anaachana nalo. So lolote ulilomuomba ujue Mungu aliliachilia siku nyingi sana. Ni kukagua baadhi ya vitu, jibu lako lifike mkononi mwako. Vile vile na kupata rehema za Mungu. Pray and ask for it. The Bible says, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Have mercy on me. Kwa wasomi wa Biblia mnajua yule alikuwa kipofu. Kwa hiyo kawaida alipaswa kumwambia, Bwana Yesu, niondolee upofu, niponye magonjwa ya upofu. Lakini alililia rehema, have mercy on me, nitendee kwa rehema zako. Hapo anakopita Mungu anaweza akakutendea kwa rehema zake.
Amen.
Na ombi unalopaswa kuliomba, have mercy on me, ni rehemu e Bwana Yesu, have mercy on me, have mercy on me.
Yes.
Ni wapi unapita unasema nahitaji msaada wa Mungu? The prayer you need to pray today is, Lord, have mercy on me. Na mengine ambayo unataabika nayo, unasumbuka nayo, si rahisi kutendewa kwa sababu Mungu hakuamini labda, au si wakati wako, kwa maana ya kwamba unataka kuwahi kulipata au umeshachelewa sana. Ukijikuta umechelewa jambo, ni rehema za Mungu zinavuta ule muda na kukurejeshea miaka iliyoliwa na nzige na parare, madumadu, tunutu.
Yes.
Ni rehema za Mungu. Naambia Mungu, nilipoteza season, have mercy on me. Nilipoteza muujiza wangu, Lord, have mercy on me. Nilikuwa na hiyo kazi nikaresign mwenyewe, sasa hivi nateseka, sina ajira, Lord, have mercy on me. Vitu vingi watu wanavyopoteza ni vitu walivyomuomba Mungu. Yaani hicho unachosema hakifai leo, umewahi kukiomba. Hapo unayemsema huyo umemchoka, unakumbuka umewahi kumshabikia sana na kuomba maombi awepo? Do you know that? Hiyo kazi unayosema uitaki, wananisumbua sana, unakumbuka ulipopeleka mahitaji yako kwa mtumishi wa Mungu akuombee upate kazi hiyo? Do you remember? Na wengine mkatupeleka tukaombee eneo tukaliweka wakfu. Do you remember those days of praying and seeking? Ukiona mambo yamebadilika, usiwe mwepesi kuyatukana na kuyatupa nje. Mwambie Mungu, have mercy, turejeshee miaka ile iliyokuwa ya kufurahia, turejeshee season ile iliyopotea. Lakini usikimbilie kusema hichi hakifai, sitaki tena hii kazi, sitaki tena hii huduma. Kabla hujasema uitaki, kumbuka ulivyofurahi ulipokuja. Kumbuka. Unafikiri huduma imebadilika? Haijabadilika. Na inawezekana kilichobadilika ni wewe, sio huduma, ni you. Wewe kama wewe, jinsi uonavyo. Kipofu yule, ukisoma katika nafikiri Mathayo, yeye anapomuongelea anamwambia Yesu alipomponya akamuuliza, waona nini? Akamwambia, naona watu kama miti. Anajua kabisa ni watu, lakini yeye anawaona kama miti. Hawakuwa miti. Wale unawaona kama miti sio miti, ni wanadamu kabisa, Lakini jinsi uonavyo ndio yenye shida. Mwambie Mungu ni rehemu, nione sawa sawa, nione ofisi yangu sawa sawa, niwaone watoto wangu sawa sawa, nione biashara yangu sawa sawa, nione kazi yangu sawa sawa, nimuone mme wangu sawa sawa, nimuone mke wangu sawa sawa, nisimuone kama mti.
Oh yes. Oh yes, sir. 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 Amen.
Lord, have mercy on me. What do you want God to do for you this morning? Ni jambo gani unasema mtumishi wa Mungu, nahitaji Mungu anitendee hili? Ni jambo gani ambalo unasema Mungu akinitendea hili nitashuhudia kwamba amefanya? Atakutendea kwa rehema zake. Na tumuombe Mungu. Usikatie tamaa maisha yako, usikatie tamaa masomo yako kwa sababu ya ugumu.
Amen.
Mwambie Mungu, have mercy and do this for me, na atatenda.